Hii tukikuletea habari za magazeti leo tarehe 17 ya mwezi wa 10 mwaka 2020, siku yako pendwa kabisa ya Jumamosi. Tukianza na gazeti la Jamvi la Habari upande wa michezo, kuna habari zifuatazo. Cardi B afunguka sababu ya kumsamehe Offset. Unaambia Cardi B na Offset wameweza kuyarudi na kwa sasa ni wapenzi kama kawaida. Uongozi wa Azam FC, Prince Dube hauzwi. Ni kwamba klabu ya Azam imesema kwamba Prince Dube hawezi kuuzwa. Zungu awafariji waathirika wa mafuriko Yanga. FIFA waiadhibu Young Boys ya Uswizi. Cedric Kaze, Yanga bila makombe hiyo sio Yanga. Unaambia kocha mpya wa Yanga amesema kwamba Yanga bila makombe hiyo sio Yanga. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Mtanzania upande wa michezo kuna habari zifuatazo. Man United washindwe wenyewe kwa PSG, ukurasa wa 23. Kaze aomba muda Yanga, aahidi kuirejea kampa kampa tena Jagwani. Unaambiwa kocha Kaze ameahidi kufanya mambo makubwa kabisa ndani ya klabu, lakini kwa sasa ameomba ampe muda kwa sasa. Kaa mbali na matapeli, Dube hauzwi. Unaambiwa mchezaji Dube kutoka pale Azam hauzwi. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Mwananchi upande wa michezo kuna habari zifuatazo. Kaze kucheza na muda Yanga Sport Club. Kwa sasa kocha Kaze amepewa muda kidogo wa kukisuka kikosi cha Yanga ili kiwe fiti kabisa kwa ajili ya ligi kuu. Kocha Kurasini Hiti atoa siri ya ubingwa. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Mwanaspoti sehemu za nyuma kuna habari zifuatazo. Wenger afunguka ishu ya Luis Suarez. Utamu EPL, mechi kali siku ya leo, kutakuwa na mechi kati ya Manchester City vs Arsenal Premier League, na mechi hii inachezwa leo Jumamosi saa 1:30 usiku uwanja wa Etihad. Huu ni uwanja wa Man City. Rekodi za bale za ligi kabla hajaondoka Spurs, mechi alizocheza ni 33, dakika alizocheza ni dakika 2924, mabao aliyofunga ni mabao 24, assist alizopiga ni assist 4, nafasi alizotengeneza ametengeneza nafasi 75. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Mwanaspoti sehemu za mbele kuna habari zifuatazo. Mabao ya Dube yamshtua Kagere, asema hapoi hadi kieleweke. Unaambiwa ufungaji wa mabao wa Dube umemshtua mchezaji Kagere, wakati mchezaji Prince Dube amesema kwa sasa hapoi mpaka kieleweke. Mpaka sasa mchezaji Kagere ana mabao 4. Wakati sehemu kubwa kabisa ya gazeti hii unaambiwa kwa mzuka huu Kaze ataua, ataka siku 4 tu kuwapika mastaa wake. Mkoko Kayons kupewa vipindi 7. Kwa sasa kocha Kaze ameingia kazini rasmi ndani ya klabu ya Yanga na kwa sasa anakisuka vizuri kabisa kikosi cha Yanga. Ikumbuke mechi inayofuata kwa klabu ya Yanga ni Yanga vs Polisi Tanzania. Mechi hii inachezwa Alhamisi ya tarehe 22 ya mwezi wa 10 saa 1 kamili usiku. Wakati sehemu za chini naambia Kurasini wabeba ndoo. Wakati VPL siku ya Jumatatu Oktoba 20 ni Mtibwa vs Namungo, mechi hii inachezwa saa 10 kamili jioni. Siku ya leo kuna mechi kati ya Everton vs Liverpool, pia kuna mechi kati ya Newcastle vs Man United, pia kuna mechi kati ya Man City vs Arsenal. Hizi ni big mechi kutoka pale England. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Bingwa sehemu za mbele kuna habari zifuatazo. Mourinho, Wenger hajawahi kunifunga. Hii ni habari kuhusiana na kocha Mourinho. Ogopa matapeli, Dube hauzwi. Unaambiwa Dube kutoka pale Azam hauzwi, kwa hiyo ogopa sana matapeli. Watapumulia mashine, mfumo wa kazi Yanga kuwapa taabu wapinzani. Kuvuka mstari wa kati itakuwa shida kwao, apiga marufuku show game. Unaambiwa sheria za kocha Kaze, kwanza kabisa ni kwamba amejipanga vizuri kabisa na amesema hataki wachezaji wanaofanya show game ndani ya uwanja. Chelsea ilimpania Lionel Messi, habari hii inapatikana ukurasa wa 14. Simba wana jambo lao Chamazi. Siku ya leo Simba watacheza na klabu ya Mlandege kutoka pale Zanzibar. Mechi itacheza saa 11 kamili uwanja wa Azam Complex, na mechi itakuwa live ndani ya Chat TV kuanzia saa 11 kamili. Soka la Azam FC la mshtua Manara, unaambiwa mpira wa Azam FC umemshtua kidogo msemaji wa Simba Haji Manara. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Champion kuna habari zifuatazo. Kocha Simba huyu Kaze tumpe muda tu. Unaambiwa kwa sasa kocha Kaze amepewa muda kidogo ili afanye mambo ndani ya klabu ya Yanga. Yanga kazi imeanza. Kaze atangaza hali ya hatari Yanga. Asaini miaka 2, aiweka kipolo Simba, ambadilishia majukumu Mfasta Kayons, apewa ndinga ya kutanua nayo da. Unaambia baada ya kutua tu Kwanza kabisa kocha Kazi ametangaza hali ya hatari, pia ameweza kusaini mkataba wa miaka 2 na kwa sasa ameweza kumbadilishia majukumu mchezaji Carlinhos na amepewa zawadi ya ndinga baada ya kutua tu da. Unaambiwa Luis ana jambo lake Simba Sport Club, epuka matapeli, Prince Dube hauzwi. Siku ya leo pale EPL mechi kubwa kabisa ni kati ya Manchester City vs Arsenal. Pia kuna mechi kati ya Everton vs Liverpool. Ntibanzokiza afunguka alivyowatolea nje Yanga. Habari hii ni kuhusiana na mchezaji mpya wa Yanga Saidi Ntibazonkiza ambaye ameweza kufunguka kuhusiana na swala lake na Yanga. Kwa leo tunaishia hapo, na kuomba usisahau kusubscribe, kulike, comment, kushare, pia kutani notification. Asante na karibu tena.